This is Mama Swaa's Kitchen.
Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Hapa ni mahali tunapika vyakula rahisi, tamu na kwa haraka haraka. Usikose kuangalia channel yangu hii kwa mapishi matamu matamu, mauduhudu vihulusu, nakwambia utapenda. Keep on tuning, please subscribe, like, share, comment and tell a friend to tell a friend to tell a friend. Karibuni sana.
If you are new here, karibu sana sana sana. Hapa ni mahali tunapika mapishi rahisi, tamu na kwa haraka haraka. Leo tuna pishi la pilipili ya kukaanga, just simple pilipili ya kukaanga. Hii ni blender yangu, ndani ya blender yangu nimetia pilipili zangu unavyoziona hapo. Nilikuwa na pilipili nyingi, sio naona kwa nini ziharibike, nilikuwa zishaanza kunyauka nyauka. Nikaona kwa nini ziharibike, wacha nifanye tu pilipili ya kukaanga moja kwa moja. Kama unavyoona hapo ndani nimeweka pilipili zangu mbichi. Hiyo ya orange hapo ni turmeric, alafu kuna na orange hapa kidogo, nimeweka kipande kidogo tu cha carrot, alafu niko na garlic ambayo ni thomo, vipande visita hivi kama unavyoona hapo, na huko chini kabisa kuna pilipili boga nimekata nusu yake. So nita blend hii mchanganyiko yangu, nimeweka na maji kidogo sana, nita blend. Alafu hapa kando kwenye sufuria yangu niko na vitunguu vangu tayari nimeviweka, nataka viive. Hapa kando niko na tomato zangu. Hizi tomato sitatumia zote, nitatumia tu tomato mbili. So nita blend hapa, then let's see. Chunga isiingie kwenye maji, kwani utalia bila sababu. So pilipili yangu ndio hii nimeshaisaga kama unavyoona, imesagika na kila kitu hapo ndani, carrot, turmeric, boga, garlic hapo ndani ambayo ni thomo. Hapa pia nimeblend tomato yangu na pia niko na tomato paste hapa. Naona vitunguu vangu viko tayari. Nitaweka tomato paste yangu kijiko kimoja tu, sasa niongeze na kidogo. Baada ya kuweka tomato paste, nimekoroga koroga kidogo iive, nitamimina tomato yetu ya kawaida. Kisha nitamimina msago wangu wa pilipili. Changanya vizuri. Kumbuka sijatia chumvi bado. Nitaweka chumvi kijiko kidogo kimoja, nitaongeza na nusu kidogo. Nakwambia si kwa mwasho huo. Niko na curry powder hapa. You know Mama Swaa anapenda curry powder. Curry powder inaongeza ladha nzuri kwa chakula. Nitaweka curry powder kama 1 tablespoon hivi. Nitaweka na limao ili si unajua pilipili ni uchachu. Nitaweka limao langu. Nitaweka limao. Limao kipande kimoja tu inatosha. Changanya vizuri. Changanya vizuri na uache kwa dakika 5 kiive. Pilipili yetu ndio hiyo tayari kama unavyoiona, mashallah imetoka nzuri. And I'm gonna try it. Nimepika hapo pembeni, niko na bajia yangu hapa. Nimepika bajia zangu hapa leo. So tutajaribu pilipili yetu. Tuone ama tusikie inaonjaje. Eh? Haya.
Bismillah. Mashallah. It's nice na inawasha we. Ah. Inawasha. So karibuni tena Mama Swaa's Kitchen for more yummy recipes and many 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 recipes, okay? Karibuni tena na tena na tena. So karibuni tena Mama Swaa's Kitchen for more yummy recipes. Kama bajia hiyo naiona hapo, niko na recipe yake pia nimeachia hapo kwa video zangu, utaona na wewe utajifunza na tutajifunza mengi na mengine na mengine na zaidi inshallah. See you next time, lovies. Don't forget to subscribe, like, share, tell a friend and tell a friend. Mama Swaa ndio habari ya mjini. See you guys later.